Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naomba sasa kumleta kwenye maiki mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Muheza, na huyu ni Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA. DJ, mlete kwenye mic.
Kazi iendelee, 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 kazi iendelee.
Yes, tupishe njia, watu wazima tuongee na Watanzania. Kijana wa Magufuli, bara pwani daima mziki wanaukubali. Shwari haina shari, upuzi umekula kabari, mafisadi na wala rushwa meli wanaiona kwa mbali. Ni shida mzee wangu, kimenuka damu yangu, hata mimlala hoi naifurahia nchi yangu. CCM oye! Ndugu viongozi wa meza kuu, ndugu wakazi wa Korogwe na wakazi wa Tanga na Watanzania kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kama mlivyoambiwa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, mimi naitwa Mwana FA Hamisi Mwinjuma, kijana wa Magufuli, na niwahakikishie hakuna wakati wowote ni rahisi kukitetea Chama cha Mapinduzi kama huu. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye kimsingi unaweza kumwombea kura ukiwa kifua mbele kama umepigwa ngumi ya mgongo. Magufuli oye! Sisi kutoka wilaya ya Muheza tunamshukuru Rais Magufuli kwa mambo makubwa aliyofanya ndani ya miaka 5 hii. Kwanza tuliweza kupata jumla ya shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Pia tukapata jumla ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya upanuzi wa kituo cha afya Mkuzi na milioni 300 kwa ajili ya vifaa tiba kwa ajili ya kituo hicho, na juu ya yote tukapata na ambulance kwa ajili ya kituo hicho cha afya Mkuzi. Piga kelele kwa Magufuli. Tumepata jumla ya shilingi 1.1 bilioni kwa ajili ya utoaji elimu kwa shule 111 za msingi. Tukapata jumla ya shilingi milioni 882 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu wa shule 32 za msingi, na tukapata jumla ya milioni 807 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya shule 14 za sekondari. CCM oye! Magufuli oye! Juu ya hayo tumepata jumla ya shilingi bilioni 6.1 kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi wa kutoa maji Pongwe, na tumepata jumla ya shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara ya Amani, na juzi alivyomtuma waziri mkuu amekuja kututhibitishia kwamba barabara hii ile haitaishia kilomita 7 za awali ambazo zinajengwa sasa hivi, bali itakwenda mpaka mwisho, na tumemwomba serikali ifanye upembuzi yakinifu barabara ile ipitie Ubiri na kutokea Korogwe, na hilo wamelikubali. CCM oye! Ndugu zangu, kama nataka kusema mambo mazuri aliyoyafanya Rais Magufuli kwenye miaka 5 hii, hapa tutakesha. Jua litazama, litatoka, hatujamaliza. Lakini najua kama ambavyo nyinyi mnajua, maajabu yaliyotokea kwenye miaka 5 hii ni mambo ambayo pengine yangeweza kutokea kwa miaka 20, 25. Na wote tuna hamu Mungu atupe uhai miaka 5 hii inayokuja baada ya kumchagua kwa kura za kishindo pale tarehe 28, tuone maajabu mengine makubwa atakayoyafanya kwenye miaka 5 hii inayoanzia mwaka 2020. Magufuli oye! Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nisimame mbele yenu kwa sababu kama nilivyosema siwezi kuendelea kusema tu mazuri ya Rais Magufuli, tutakesha hapa, wote mnayajua, lakini kwa urasmi wake kabisa nimuombee kura rais wa maraisi, chuma cha vyuma, Alhabibi mtu wa peponi, ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ili awe rais wa nchi yetu kwa miaka 5 inayokuja kwenye uchaguzi utakaofanyika tarehe 28, ambazo zimesalia siku 8 kutoka sasa hivi. Kwa nafasi hiyo hiyo pia nichukue fursa hii kuwaombea kura wabunge wote waliosimamishwa na Chama cha Mapinduzi, nikiwamo mimi kwenye jimbo la Muheza. Naomba kura zenu za kishindo, kijana mimi wa Magufuli. Na nichukue fursa hii pia kuwaombea kura madiwani wote waliosimamishwa kugombea na Chama cha Mapinduzi nchi nzima, wilaya ya Muheza ikiwemo kata 37. Sitaki kuingiziwa kirusi, nataka madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Magufuli oye! Asanteni sana.
Sera mnazisikia? Tunazisikia. Kama unawaelewa wagombea wa CCM, punga mkono juu namna hii. Punga mkono juu namna hii. Magufuli oye! Unajua Mwana FA bado ni msanii wa Bongo Flava. Nimpe baadaye achane kidogo. Kifungu kimekubaliwa, ndugu Mwana FA atapanda jukwani baadaye. Naomba sasa kumkaribisha. Huyu ni dada yetu, shangazi yetu, mama yetu kwa wengine, mtu bingwa kweli kweli. Huyu amemsaidia Rais Magufuli wakati wa corona, corona ikalala mbele. Kwa heshima kubwa nikukaribishe mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Tanga mjini, Comrade Ummy Mwalimu almaaruf Odo.
Tanga oye! Wanawake jeshi kubwa, CCM ushindi ni lazima. Kama noma. Ndugu viongozi ambao mko meza kuu, ndugu zangu Wanatanga hususan Wanakorogwe, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yenu ni Ummy Ali Mwalimu, mgombea ubunge wa jimbo la Tanga mjini. Nami ninasimama hapa kifua mbele kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kumwombea kura za ndio, kura zote za Wanatanga, Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Wanatanga, kazi ya Rais Magufuli inaonekana ndani na nje ya Tanzania. Lakini nizungumzie kuhusu jimbo la Tanga mjini. Mheshimiwa Rais Magufuli amewatendea haki watu wa Tanga mjini, na ndiyo maana upinzani sasa umekufa Tanga mjini. Tunachukua jimbo tarehe 28 2020. Nitazungumza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kazi kubwa na nzuri ya Rais Magufuli katika kujenga na kuimarisha miundombinu ya kiuchumi. Ndugu zangu Wanatanga, hususani watu wa Tanga mjini, tunayo kila sababu ya kumpa kura zetu zote za ndio Dr. Magufuli kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika kupanua bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga ndiyo uchumi wa jiji la Tanga, ndiyo uchumi wa mkoa mzima wa Tanga. Rais Magufuli haijapata kutokea, amewekeza bilioni 372 kwa ajili ya kuchimba kina na kufanya maboresho ya bandari ya Tanga ili meli kubwa ziweze kutia nanga katika bandari yetu ya Tanga. Ndugu zangu Wanatanga, maana ya uwekezaji huu ni nini? Tutapata ajira kwa vijana wetu, kwa wanaume, kwa kina mama. Tutapata biashara, lakini pia tutaongeza vipato vyetu. Hiyo ndiyo alama kubwa ambayo Rais Magufuli ametutendea Wanatanga. Kwa hiyo Wanatanga mjini, lakini pia watu wa Korogwe, kwa sababu bandari ya Tanga ni yetu sote, lazima tumwambie Rais Magufuli asante sana kwa maboresho ya bandari ya Tanga. Mameli makubwa yatatia nanga katika bandari zetu, mambo yatakuwa mswano. Hapo vipi? Jambo la pili, kwa nini tumpigie kura za ndio Rais Magufuli? Ni uthubutu wake, ni uchapakazi wake.
Amewezesha kupigania mradi mkubwa Afrika Mashariki na Tanzania nzima wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani katika halmashauri ya jiji la Tanga. Mradi huu wa Tanzania mnafahamu nchi jirani walivyokuwa wanautaka, lakini Magufuli kwa sababu anatupenda Wanatanga, kwa sababu anataka kuinua maisha ya watu wa Tanga, Tanga mjini, kwa sababu mradi huu haujaishia tu Tanga mjini, utapita katika wilaya 5 za mkoa wa Tanga na kata 45 na vijiji zaidi ya 100. Tutapata ajira ndugu zangu Wanatanga. Tutaongeza vipato kutokana na mradi huu kwa sababu kuna ajira zaidi ya 1000. Ninaomba tarehe 28 kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Nikiangalia sekta nyingine, maana nilisema miundombinu, lakini sitaki kuongea reli. Wanakorogwe mmeona reli imeanza kupita kutoka Dar es Salaam Korogwe mpaka Arusha. Tumpe kura za ndio. Na kule Tanga mjini tumeona maboresho ya stesheni ya Tanga. Tanga tunataka sasa hivi turudi enzi zile za kupanda treni kutoka Tanga mpaka Arusha, Tanga mpaka Dar es Salaam. Hapo vipi? Tumpe kura za ndio Dr. John Pombe Magufuli. Nikiangalia huduma za kijamii, ndugu zangu Wanatanga na sisi watu wa Tanga mjini, nawaomba sana tumwambie Magufuli asante sana kwa kumpa kura zote za ndio. Katika vituo vya afya 487 vilivyojengwa na Magufuli nchi nzima, jiji la Tanga tumepata vituo 6. Haijapata kutokea ndugu zangu wa Tanga mjini, kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini wameeleza wabunge, mkoa wa Tanga tumepata vituo 22, bilioni 9.4 zimemwagwa na Magufuli kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Na hapa mwenezi, niruhusu nijibu jambo moja. Kuna watu wanasema maendeleo ya vitu, hawana sera, wameishiwa. Hivi mwanamke mjamzito aliyepata uchungu pingamizi akajifungulie wapi kama hujengi vituo vya afya vyenye vyumba vya upasuaji? Na ndiyo maana Magufuli amepunguza misiba katika familia za Kitanzania. Amepunguza misiba ya kina mama wajawazito. Vifo vimepungua kutoka 11,000 kwa mwaka vya wajawazito hadi vifo 3,000 kwa mwaka. Haijapata kutokea dunia nzima. Vifo vya watoto wachanga, kina mama wajawazito walikuwa wanabeba ujauzito kwa sababu ya huduma mbovu za afya, vichanga vinakufa. Leo tumepunguza kwa sababu ya uthubutu wa Magufuli, tumepunguza vifo vya wajawazito kutoka 25 katika kila vichanga 1000 hadi vifo 7. Nani kama Magufuli? Nimalize kwenye sekta ya afya ndugu zangu. Tumefanya maboresho katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Bombo. Leo hakuna haja ya kwenda KCMC Moshi wala Dar es Salaam kupata huduma za kusafisha damu, dialysis. Magufuli ametuletea mashine 12 katika hospitali yetu ya rufaa ya Bombo. Bilioni 4.6 tumeboresha huduma za magonjwa mahututi na huduma za dharura. Ndugu zangu, ukimwelezea Magufuli katika sekta ya afya huwezi kumaliza. Kazi yake ni kubwa na nzuri. Mimi mawaziri wenzangu wa afya wananiuliza kumefanyika kitu gani, maajabu gani Tanzania? Kwa hiyo ndugu zangu, nimeambiwa nimalize. Nawaomba kura zenu zote za ndio watu wa Tanga mjini. Ninawaombea kura Magufuli.